Mungu anatimiza neno lake. Mungu atimizi maombi yako, anatimiza neno lake. Ndio maana Biblia inasema maneno yangu akikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu nitatenda. Siku zote za maisha yako jibidiishe neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Acha kuwa mshirika wa kufuata mkumbo, kuwa mshirika wa kutafuta neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Kuwa mshirika wa kumtafuta Mungu, na neno la Mungu ni Mungu. Maana Mungu hujiangalia yeye mwenyewe apata kutimiliza. Leo tumekuwa na kanisa la ajabu. Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu. Tumekuwa na watu wa ajabu wa kufuata mkumbo. Ukisikia kuna nabii katokea huko anawasha moto umeenda. Wengine ni wajanja tu, wanatumia tu chemical reaction pale. Anachukua glycerin, anaweka pale, anachukua na unga unga wa betri, ameufungia kwenye kama ilizi nyekundu, ameweka pale, anachukua na glycerin anamwagia, unaona kabisa kwa muda anafunga haya, kwa muda moto unatokea. Anasema moto shuka, moto shuka, moto shuka. Ni chemical reaction tu. Ukiona vile macho yanakutoka, moto unashuka kwenye, unaunguza na ilizi, unaunguza na viungu, uongo mtupu. Mtawajua neno la Mungu likiwa ndani yenu. Utampimaje huyu kama ana roho wa Mungu kweli? Ni neno la Mungu likiwa ndani yako. Neno la Mungu ni kipimo tosha cha kupima huyu ni wa kweli, huyu ni wa ibilisi. Haiwezekani mtumishi anakuja tu madhabahuni, akifika tu anaanza tu natabiri, natabiri, natabiri. Hakuna neno mwanzo mpaka mwisho anaondoka, hakuna neno. Alafu wewe huko unajua eti niko mahali sahihi baba, ndio baba, hakuna neno. Kama baba yako hana neno la Mungu, hata wewe utakuwa huna neno la Mungu. Nasikiliza. Tangu mwanzo mpaka mwisho hakuna kweli ya Kristo. Kweli inapohubiriwa, dhambi lazima iachie, dhambi lazima iondoke. Hakuna. Mmekuwa shirika wa kufuata mkumbo, mmekuwa shirika wa kufuata bendera tu. Kuna vitu vya ajabu sasa vinaendelea. Watu wanatengeneza miujiza feki kwenye redio. Mtu anarekodi kabisa kama movie. Anachukua watu sasa, hapo uko wapi sasa hivi? Hapa nimelala kitandani. Ehe, sasa angalia chini ya uvungu wa kitanda. Chini ya uvungu wa kitanda unaona nini? Naona chungu kinatokota. Aha, sawa. Chukua chungu hicho kitoe nje kipasue. Haya, nimekipasua. Haya, piga simu kwa baba. Napiga simu kwa mama, nasikia mama anaumwa na anaumwa sasa hivi mama kaanguka ghafla kafa. Uongo mtupu. Mbona weki live? Recorded. Wewe ukisikia tu kwenye redio, hey, yani chungu kinatokota, hey, wapi hiyo? Naenda. Unafuata vitu, unawekwa na maroho, yanakuvaa maroho, unazidi kuwa wahovyo, unazidi kuwa mbali na Mungu, unazidi kuwa mbali na neno la Mungu, umevikwa maroho. Kiu yako na Mungu haipo tena. Unarudi nyumbani hata kiu ya kuomba huna, unarudi nyumbani hata kiu ya kusoma neno la Mungu huna, tofauti na mwanzo. Mungu yuko mbali na wewe. Dalili za kujua kwamba Mungu yuko mbali na wewe, cha kwanza, unakaa mbali na ibada. Utapenda vitu tu vile vya kushabikia. Namba mbili, utakaa mbali na neno. Namba tatu, unakaa mbali na maombi. Namba nne, ule wivu wa Mungu ndani yako unakuisha. Hata kama uongo unajua ukweli. Sababu wivu unakuwa upo ndani wa Mungu ndani yako. Ibadani unakuwa unanyata kuja ibadani, kwenye zile ibada za Mungu wa kweli. Lakini kule kwenye bendera fuata upepo unakimbilia, kwa sababu si unaitwa. Na hao watu wana upako wa nyuki. Wanaweka upako wao mambo yao ya nyuki pale, utoki hapo. Wanakunuizia kabisa na kwenye kisima cha maji ama kwenye mafuta ya maji, ukikanyaga tu ndio umeacha nyayo. Nyayo ikitekwa ile ikachukuliwa, utoki pale hata kama uone mauzauza. Uondoki. Labda ufanywe deliverance. Sikilize, kama hutaki fata unaotaka kuyafuata. Lakini janja janja zimekuwa nyingi. Mimi nakwambia kuna vitu unaviangalia kabisa unajua hii ni janja janja hii.
Mtu anachukua tu chungu, hiki chungu, unaona kabisa aliyemkamata huyu mganga akaleta chungu. Ukimwangalia mganga mwenyewe unaona huyu teja kabisa hili. Chungu cha mchongo kimewekwa pale, wameweka kana tunguli, tunguli wanauza hata nani humo kwenye nini? Magengeni humo wanauza wapi? Magengeni wanauza nini humo? Wanauza matungulu, unachukua unaweka kaweka na kaushanga na vikolokolo, kachukua na unga wa beti pale musu kaweka, alafu anakuambia sasa lete maji hayo ya Roho Mtakatifu. Yale sio maji. Ile ni glycerin. Chungu kinawekwa pale, anachukua pale anaje kumimina maji. Kama maji mbona haya maji yanapomiminwa mahali kama hapa yanasambaa, yanaingia. Yanasambaa, lakini glycerin inatulia vile vile. Wewe fuatilia hivyo vitu janja janja. Anaweka glycerin mle pap, alafu anakaa dakika 2 inatoka chemical reaction. Pwa, moto unawaka fa. Ile ni chemical reaction.